Fahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Ni mm.
Hajasema tu, ni kwamba ukweli ni kwamba unapoisikia hii habari inakuweka huru.
Mm. Mm. Inakuweka huru maanake
Habari ya Kristo unapoisikia inakuweka huru. Lakini watoto wa Mungu tunaona wanafukuzwa makanisani sasa hivi, badala ya kuwekwa huru ndio kwanza wanasukumwa kutoka.
Wanatolewa nje ya uhuru wao, yaani kwamba kama sasa unafukuzwa kwenye uhuru ule, unaambiwa nani toka
Na mbaya zaidi ni kwamba wengi wanatolewa kwa sababu ya zaka, lakini zaka ambayo ni vitu ambavyo vilitumika huko miaka hiyo na sio sasa, kwa sababu kama ingekuwa inatolewa mpaka sasa hivi, Agano Jipya ingesisitiza
kwamba nani
ni lazima mtu aendelee na hilo swala, lakini hatuoni kwenye Agano Jipya ambalo sisi mataifa tumekuja kuingia humo, haionyeshi kwamba inatulazimisha kufanya vitu kama hivi, kwa sababu ukianzia Mathayo mpaka Ufunuo ukuti sisi tunashinikizwa kufanya vitu kama hivi.
kwamba Ukianzia Mathayo mpaka Ufunuo.
Yeah.
Alafu kama kweli unasema kuna maslahi kwenye Waibrania 10 pale Mungu anakataa habari ya hayo madhabihu na kwamba sizitaki.
Yeah.
Sasa haya maandiko hawa hawayaoni au
Tena nafikiri tuisome hiyo Ibrania.
ngoja tuisome.
Hebu fungua hiyo tuisome vizuri.
Hebu tuisome ili
Alafu tuende taratibu ili watoto wa Mungu wapate kujua kwamba tunakwama wapi. Kwamba ni ufahamu au ni kusikiliza yale ambayo wengine huwa wanatuambia.
kwamba wanasemaje wao kuhusiana na ufahamu au nafikiri kweli tusome na maandiko.
Yeah. Au inakuwaje?
Najua mtazamaji anaweza kafikiri kwamba hawa jamaa wanaongea.
Yeah.
Hebu tuangalie Waebrania 10 hapa. Hapo tuanzie mstari wa kwanza nadhani.
Mstari wa kwanza.
Anasema Waebrania 10.
Waebrania 10. Sawa.
Anasema kwamba basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Haiwezi kuwakamilisha.
Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja tu.
Hebu ngoja kwanza kabla hujaenda mbali. Anasema kama ingeweza kumkamilisha mtu, dhabihu zisingeendelea.
Mtu
Kama Torati ilikuwa na uwezo wa kumkamilisha mtu, haya mambo isiangeendelea,
maanake angekuwa endelevu kwamba bwana nyinyi toeni ili mfanye muweze kukamilika.
ingeweza kukamilika.
Unaelewa? Lakini sasa anakataa, anasema kwamba kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabudu wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Waabudu wakishasafishwa
Wasingeona?
mara moja tu wasingejiona tena kuwa na dhambi. Au kumbe sisi tunapojiona tuna dhambi tunakosea.
Tunakwama kwa sababu hii kujiona kwamba wewe ni mdhambi. Unajiona ni mdhambi kwa sababu labda kwa mfano unaweza ukashindwa hata kutoa hiyo zaka, sababu wengi huwa wakishindwa kutoa hiyo zaka wanakuja kutubu, mpaka wanajihesabia kama wao ni wakosa, wanarudi kutubu kwa Mungu kwamba wao wamekosa kwa sababu hawajatoa zaka.
Kwamba nilisikia
Kumbe si halali.
Hivi hapo ngoja. Hichi kifungu kwa mtu sikifunike kwanza. Turudi kwanza kwenye zaka hapo ambapo ndio watu wengi wananani. Tukaangalia kwanza zaka, kwa nini watu wanafukuzwa, utaratibu wake ukoje? Je, ni sahihi kutoa au sio sahihi?
Yeah.
Kwa nini tusirudi kwanza hapo ili kwamba tumtoe mtu kwanza hapo? Maana hapo naonekana hapo ndio panakwama.
Kwa kipengele cha zaka.
Kwenye kipengele cha zaka kwanza tukimalize kabla
Sawa.
tukimalize
Sawa. Ili tuje tumalizie leo na hiyo Waebrania.
Waebrania ndio tumalizie.
Sawa. Malaki.
Hapo wanapapenda Malaki 3:10.
Na ndio mtoto wa Mungu anakamatiwa hapa. Na walio wengi apostoli ukizungumza nao lazima watakuleta hapa.
Lazima nakwambia.
Hata kama sio kuhani, yule mtoto wa kuhani. Unapomwambia bwana hii imekaa kwamba bwana unajua zaka kwamba haiwezi kukamilisha wewe. Anakuambia kwamba Malaki 3:10.
Na wengine wanaenda mbali, wanasema bwana zaka inalinda nyumba, inalinda watoto, wanangu alikuwa hafaulu zaka. Yaani Kristo hayupo.
Hayupo.
Kinachomlinda yeye na watoto wake kwenda shule, kufanikiwa kimaisha ni zaka, sio Mungu. Mtu anakuambia kwamba aisee, ukitoa zaka kila kitu kinafunguliwa.
Kila kitu kinakufunga. Kila kitu kinaenda sawa.
Hebu kila kitu kinaenda sawa. Mimi nimemuona Mungu katika zaka. Mungu anaonekana katika zaka.
Hebu tusome hapo Agosto tuangalie maandiko yanasemaje.
Anasema hivi Malaki 3:10 anasema hivi, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sijawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu mtamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Watu wanakwama hapa. Watu wanakwama hapa. Na wanashindwa kuelewa kwamba hawa watu waliokuwa wanaambiwa ni akina nani.
Nilikuwa nataka nije hapo hapo, nilikuwa nani kweli, endelea. Hapo ndo pazuri. Hapo ndo pa kuwapanua hapo.
Wanaambiwa akina nani? Ukisoma sura ya kwanza ya kitabu cha Malaki kinazungumza wana wa Israeli.
Ndio.
Nabii Malaki anaambia aseme juu ya wana wa Israeli.
Wana wa Israeli ambao kimsingi ndio walipewa maelekezo ya kupeleka zaka kwenye Hesabu ile 18, ya kupeleka zaka kwa wale kwa Walawi ambao Mungu amewateua wale mabwana wao wanahudumia ile hema ya kukutanikia.
Yeah. Yeah. Ena ukutania.
Kwa hiyo nyinyi kazi yenu, hawa watakuwa wanakaa hapa, hawafanyi kazi yoyote.
Yeah.
Na Biblia inamaliza inasema hawa jamaa wao Malaki hawa nani Walawi hawakupewa sehemu, kwa maana wao hawakupewa ardhi.
Walawi hawakupewa ardhi.
Manake wenzao wote waligaiwa kwamba nyinyi mtalima hapa, nyinyi. Ndio maana hapa maandiko yanasema kwamba mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati, kwa sababu wao walikuwa ni wakulima.
Yeah.
Unanielewa? Walikuwa wakulima, ni wakulima wanalima.
Walikuwa ni wakulima. Wana wa Israeli.
Wana wa Israeli walikuwa ni wakulima.
Sio Walawi, wana wa Israeli.
Wana wa Israeli, Walawi wenyewe no, wenyewe walika madhabahuni.
Kwa kumbe kabla uendelea, ilifikia stage kwamba wao wakawa na sita sita kupeleka kule.
Wakawa wanasita, hawapeleki, wanakula wenyewe, manake wakawa wanapeleka kinyonge.
Wakawa wanakula wao wenyewe. Wakawa wanapeleka kinyonge.
Sio kama Mungu.
Mbele za Bwana.
Unajua Mungu na Bwana Mungu alivyowateua wale, maanake wao kilio chao walikuwa apostoli wanamlilia Mungu.
Yeah.
Wewe fikiria tu kwamba mtu akutoe hapa, wewe ni mkazi labda pengine wa Mwanza, alafu mtu anakuambia bwana, twende ukafanye shughuli yangu labda Kigoma.
Yeah. Yeah.
Unafika Kigoma pale, yeye ndo anakuweka anakuambia bwana, masuala ya kula, ya kulala ni kwangu. Alafu unafika mahali pale, yule mtu mfanyakazi aliyekuwa kazi yake kukupikia wewe, haleti chakula. Anagombana na nani unafikiri?
Hapo lazima atagombana na aliyempa kazi.
Alimpa kazi, kwamba bwana, mbona chakula sipati?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hawa Walawi complain yao walilalamika kwa Mungu kwamba jamaa, mbona siku hizi hawaleti kama ulivyosema.
Waleti. Maki tunakosa.
Maana umeshindwa kutupa, ungetupa eneo tungelima wenyewe, lakini hukutupa eneo.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu sasa ndio anawaambia wana wa Israeli kwa sababu walishindwa kufanya kama alivyo amuru.
Fine. Sawa, kama alivyoamuru. Sawa sawa. Ni kweli, yaani kama unavyoeleza, unajua haya mambo ya zaka watu wanashindwa kuelewa kwamba yalikuwa ni wana wa Israeli watoe ili